Kundu ambaye ni Acting Director General wa Agriculture and Food Authority hapa kwetu nchini Kenya. Leo hii tunaenda kuongelea masuala ya kilimo cha korosho. Kilimo cha korosho, na kama tulivyokuambia kwamba kesho ni siku kubwa kwa wale ambao ni washikadau katika sekta ya korosho nchini Kenya. Washikadau inamaanisha kila mtu ambaye anahusika kwa njia moja au nyingine katika masuala ya korosho. Kuanzia kesho conference inaanza rasmi kule Diani, tarehe 28 mpaka tarehe 30. Ndio maana tumemkaribisha studioni Calistus Kundu aje kutuelezea ni yepi haswa, mbona hili kongamano ni mara ya kwanza ama limekuwepo ama ndio mwamko mpya huu utakaokwenda kuona katika kilimo cha korosho katika taifa la Kenya? Ndo mambo tutarajie nini katika kongamano hili? Maanake mimi nilidhani kwamba korosho baada ya kile kiwanda chetu kukufa kule Kilifi, nikaona kama korosho pia imetoka.
Kenya Cashew Nuts.
So lakini nikiona conference kama hii inaandaliwa, naona kuna kitu kinanukia hapa mbele. Calistus Kundu, karibu sana katika Radio 47, hapa ndipo.
Asante sana, asante sana wasikilizaji wote, mjamboni. Kwa mmesikia jina langu ni Calistus Kundu. Mimi ni Acting Director General, Agriculture and Food Authority, yaani mamlaka ya chakula na kilimo hapa Kenya.
Naam.
Haswa sisi kazi yetu ni kufanya kuandika sheria ambayo inahusisha mambo ya kilimo, chakula, hasa mimea yote hapa nchini isipokuwa sukari, miwa na ingine ni majani chai.
Naam.
Hivi karibuni pia tumeona kahawa imejiondoa, lakini mimea yote yenye imebaki iko chini ya mamlaka ya chakula na kilimo hapa Kenya. Sasa hivi leo vile mnasikia ni kwamba kuna mambo ya korosho. Korosho ni mmea mzuri sana ambao umekuwa hapa tangu wakati wa ukoloni, hao ndio waliuleta hapa. Lakini ilipofika mwaka wa karibu 75, serikali ikaingilia kati kwa sababu kulikuwa na Michael Scott. Huyo ndio alikuwa hasa anafanya processing ya hii korosho, ndio alikuwa anajua mambo ya trade. Mtaniruhusu nichanganye Kiswahili na Kiingereza.
Changanya tu, changanya tu.
It's okay, it's okay.
Sasa Scott alikuwa anafanya kazi nzuri sana, lakini kukawa na shida ya supply ikakuwa nyingi kidogo. Serikali ikasema waje tuingilie kati, ndio ikajenga kile kiwanda pale Kilifi cha Kenya Cashew Nut Limited ambacho kilikuwa na uwezo wa kufanya kuprocess 15,000 ya korosho kwa mwaka.
Ndio.
Lakini kufikia mwaka wa 97 kile kiwanda kilianguka
1997.
1997. Na hapo ndipo shida ikaingia katika kilimo cha korosho.
Ndio.
Tukaona wakulima wengi wakawachana na huo mmea, wengine wakakata kutengeneza inaitwa mkaa ile ya kupika nyumbani,
Ndio, charcoal, makaa.
Makaa.
charcoal, makaa.
Yes.
Wengine wakaamua kuuza mashamba wakifanya real estate.
Ndio.
Na kutoka siku hizo hakuna mtu ambaye alikuwa tena anapanda korosho. Ukiangalia miti yenye iko huko ni mizee sana.
Ndio.
Miaka iliyopandwa miaka ya 1970s, 80s.
Yes.
Mizee kabisa.
Ndio.
Mpaka uzalishaji wake umerudi chini kabisa. Utapata productivity is very low in our cashew nuts because they are too old. Ingine ni kwamba zile varieties kwa tunatumia pia ni zile mzee mzee ambazo hazikuwa zina mazao mazuri sana. Lakini sasa hivi tunasema tumekuja katika kongamano la kwanza kabisa kutengenezwa hapa Kenya.
Oh, hili ni la kwanza.
La kwanza kabisa Kujadili korosho kama mmea hapa Kenya, halijawahi.
Kujadili korosho. Halijawahi kufanyika. Okay.
So it's the first conference we are having in Kilifi.
Yes.
I mean in Kwale, sorry.
Yeah.
And we are welcoming all stakeholders as you have said. Tunataka kila mtu ambaye ni mshikadau aje ajionee mwenyewe, kwa sababu tunataka tuongeze uzalishaji wa korosho, tunataka uboreshaji wa the value addition, tunataka kuongeza processing. Tunataka pia watu wenye wanapanda huu mmea, wakulima hasa, wapate soko, market access.
So far tunaweza kusema, maanake umezungumza kwamba kiwanda hiki, yani wakati back in the days kulikuwa kuko na korosho kwa wingi zaidi mpaka kile kiwanda ikabidi sasa pia kimebuniwa Kenya Cashew Nuts Limited upande wa Kilifi pale vile.
Yes.
Na kiwanda hiki kikaporomoka na mikorosho ikakatwa, wengine wakaichoma makaa, wengine wamejenga manyumba, na ile iliyopo kwa hivi sasa imezeeka, yani hata production yake iko very low. Sasa tunazungumza kwa asilimia ngapi vya korosho ambayo zinapatikana hapa nchini Kenya?
Yeah, tunaweza sema ni kidogo sana kwa sababu tunaweza sema kwanza ningependa kusema kwamba katika miaka ya 70 80 pale korosho ilikuwa inajulikana kama white gold.
Kiwango ni kama gani hivi kwa hivi sasa? It's true.
Unajua nini inaitwa gold nini? White gold ilikuwa na pesa nyingi sana.
Yes.
Na wakulima for sure they were really heartbroken. Na kiwango ambacho tunazalisha hapa Kenya hata tujafikisha 10,000 kwa mwaka. Tuko kama 9,000 hivi.
9,000.
9,000 only.
Ndio.
While our neighbors there, they are around 700,000 Tanzania. Na unajua imebuni kutoka kwetu. Wakaenda wakazalisha sana. Sasa hizi wako mbele, wanaelekea, wanataka kufikisha milioni 1 ya tons za korosho.
So In
In Tanzania.
Yes.
Tanzania.
So
Sisi kwa hivi sasa we are doing
Sisi tuko katika milioni 9,000.
Yes.
9,000 tons.
Yeah.
9,000 tons.
Yes.
While Tanzania right now wanaelekea 1 million
Wao wako 700,000.
Wako karibu 700 hivi, yes, 700,000.
tons. So does it mean wao wako na soko?
Yeah, soko la korosho liko.
Lipo.
Hata vile unajua Kenya bado tunaagiza kutoka Tanzania ku process.
Ndio.
Kenya iko na processors wengi sana ambao wako na capacity ya kuprocess up to 30,000 on one shift. Wakifanya shift tatu, unaona hiyo ni karibu mara tatu. We can do up to 90 or almost 100,000.
Okay.
But because we don't have, tumekuwa na kazi ambayo tumeweka viwanda hapa, lakini havina raw material.
Ndio. All right.
Yes.
In fact, most of the processors are complaining kwamba tumejenga pale, mmesema mkuje tujenge, tumejenga, lakini hamna korosho.
Okay.
So inabidi tutoe kwa majirani zetu,
So wanatoa korosho Tanzania kuja kuziprocess hapa Kenya.
kujazia ile ambayo tunakosa sisi. Kwa sababu korosho lenyewe liko na soko.
Okay.
Ukipata India, bale manchi kama Vietnam na kina Southeast Asia wanakula sana.
Wanapenda korosho.
Na unapata India is the largest importer and the largest consumer.
All right.
Kwa sababu wanakula sana korosho wa India.
Wa korosho. Nikikusikia vile unavyozungumza Bwana Calistus ni kwamba imani ya Wakenya imepungua na ili zao la korosho.
Kama mimi tu.
Yaani morali ambayo ilikuwa zamani ni kana kwamba imepungua. Hivi tunairegesha namna gani morali mpaka Mkenya kwamba aanze kupanda korosho, aanze kuipenda hii korosho, aanze kuione kama kitega uchumi na atengeneze pesa na korosho? Tunairegesha vipi imani kwa Wakenya?
Hapo ndipo asante sana. Kwa sababu ndio maana tuna ile kongamano, tunataka kujadili hasa tujue ya kwamba tayari tumeona shida ilikuwa wapi.
Ndio.
So kitu ya kwanza sisi kama mamlaka ya chakula na kilimo tunafanya kitu inaitwa increasing production and productivity. Hii imefanya kwa tukishirikiana na KALRO ambao ni watafiti ambao wametoa varieties ambazo ni nzuri sana, the polyclonals. Unapata inazaa matunda mengi sana na nuts, zile korosho nyingi sana kuliko ile ya kitambo mara 4.
Okay.
So tunaona hizo polyclonals ndio tumeamua kununua na hata tukapatia wakulima kwa bure tu wapande
Mara nne ikilinganishwa na ile miti ya kitambo.
na ile ya kawaida. Yes.
So ule mti wa kitambo jinsi ambavyo ulikuwa unazaa, saizi unaweza kuzalisha mara nne mti mmoja.
Mara 4 kwa ile polyclonals zenye tuko nazo, yeah.
Okay.
Na nzuri kwamba hiyo ingechukua miaka 5 ndio ianze kuzaa, lakini hizi miezi 18, mwaka mmoja na nusu.
Ndio.
Okay.
Nikuulize,
Mkulima anaanza kuvuna matunda.
ni mwaka mmoja na nusu unaanza kuvuna katika huo mti.
Unaanza kuvuna nazi, yes.
Nitajiuliza kama Mkenya tu na mpwani kwa ujumla, ladha labda kwa sababu wengine watasema hizi korosho ambazo unazoziongelea Bwana Calistus Kundu ni za GMO, ama ladha itakuwa sawa na zile zetu za zamani
Kwanza si GMO.
kiladha? Ehe, si GMO.
Ya pili, ladha kwanza ni nzuri zaidi, na tena nde kernel, tunaita kernel, kale kernel ni korosho yenyewe ni kubwa.
Ehe. Naam. O, nono zaidi.
Kushinda zamani.
Na watu wangependa zile nono kwa sababu hata wewe ukienda kununua zile ndogo ndogo ungependa. Ni nzuri sana hiyo.
O, zinapendeza, kweli.
Zinapendeza.
Ndio.
Yes, polyclonal is just a normal breeding process ambayo haibadilishi chochote kwa mmea.
Okay. Okay.
Tunajaribu kutafuta zile genes ambazo zinatengeneza ikuwe mzuri zaidi kuliko ya mbeleni.
Okay.
Okay.
Ni kama zaidi kuchukua wewe, tutafute mrembo ambaye tunaona huyu ni mzuri kuliko wewe, alafu mkazaa mtoto mzuri kuliko nyinyi wenyewe.
Okay.
Hivyo ndio tunafanya.
All right. Okay, so kwa wale ambao mkiwa mnatoa hii mimea kwa ajili ya wakulima, ni wakulima tu wa pwani peke yake ama ni wakulima Kenya nzima? Lengo lenu ni wapi? Mnalenga pwani tu kwa sababu mikorosho tumejua sana ni pwani. So maeneo mengine yanaweza kumea korosho?
Swali nzuri Mwakideu. Actually tunajaribu sasa kama mamlaka, tunaenda sehemu zingine. Tunapanda juu ya Taita, tunakuja Makueni, tumeenda Kitui, tunapanda mpaka Tharaka Nithi kule, hasa tufike kule magharibi ambao kuna Mazingira pia ni mazuri sana.
Ndio. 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 Okay.
Ukiangalia Siaya, Busia, Homa Bay, Kisumu, wale watu wana Migori wanaweza panda korosho vizuri sana. So tumeamua kwenda sehemu hizo pia ndipo nasi tuongeze zao hili la korosho katika nchi yetu ya Kenya.
Manake nauliza kama mtakuwa mnapanua hivyo ukulima wa korosho, manake korosho sikuwa tunajua tu ni Mombasa peke yake, hususan Kilifi, Kwale, Dan, hata Taita, maeneo ya Taita na Ukambani itakuwa ni ndio tuna introduce hii korosho kwa mara ya kwanza. Hivi ni kumaanisha kama tutapanua mpaka Siaya, Kisumu, Magharibi na Ukambani na kadhalika, ni kumaanisha kwamba miaka 2-3 ijayo hili zao pia litakuwa ni kwa wingi zaidi hapa nchini Kenya. Kiwanda bado ni kile kile Kilifi ama kuna mipango pia vile vile pia ya kuongeza viwanda zaidi hapa nchini Kenya vya korosho?
Swali nzuri hilo. Kenya haswa tuna wawekezaji wengi sana wamekuja. Vile nimesema wanatuuliza korosho liko wapi.
Ndio.
Kuna wawekezaji wamekuja karibu saa hizi wamefika 7 hivi ambao wamewekeza katika viwanda hivi mitambo ya kuprocess. So hawana raw material.
Okay.
Soko ndio hiyo iko. Sasa ukipanda Kenya Airways ukwenda pale Kilifi, Mombasa ama Malindi, ile korosho unakula si ni yetu ile.
Okay.
Mostly tunakula yetu. Hata tujapata ile ya kupeleka ng'ambo. Na soko ya nje bado ni kubwa zaidi.
Ndio.
So tunataka kupanda turudi pale pahali tulikuwa.
Alright.
Nasi tupate fedha haswa ya foreign exchange.
Alafu nikuulize Calistus kwamba ikiwa manake kuna watu wanasikiliza wengi sana Radio 47 katika maeneo mengi kote nchini, watu wanasikiliza sasa hivi, na labda kuna mtu tayari ameanza kufikiria, mimi pia nina mahali pale Voi nimeanza tayari, umeanza kuamsha antena zangu, nimeanza kufikiria ala, so naweza kukuza korosho tena. Inavutia zaidi kwamba ni 1.5 years tayari mti unaanza kuzaa hii mbegu mpya unayoiongelea, na ikianza kuzaa itaendelea kuzaa, itaendelea kuzaa na kadhalika. So tayari inavutia. Mtu anaitoa wapi kwa mfano hiyo mbegu mtu akitaka, ama aende katika conference ama inakuwa namna gani? Manake tayari ni jambo ambalo linaweza kuvutia wakulima wengi nchini Kenya kuona kwamba kunatolewa mbegu hii nzuri, mbegu mpya na inatolewa for free.
Asante sana. Kitu ya kwanza ningependa kusema ni kwamba karibuni sana katika kongamano hili pale Kwale, Diani, na mtapata mengi sana. Kutakuwa na KALRO pale ambao wamekuwa watafiti wa huu mmea, na kuna players, industry players ambao tunawaita nursery operators. Tumejaribu sana kusajili wale ambao wameagiza katika kutengeneza nursery ya kuweka miche. Na baadhi ya hizi miche ni korosho. Na tumewasaidia sana pia nao wapate hii miche ambayo ni polyclonal. Wanauza hizi miche, utazipata katika nursery zote kule ukienda hasa katika pwani utapata wako wengi sana. Huku Ukambani tunajaribu pia kukuja, I think Kitui tuko na moja, tunataka kusajili nurseries nyingi sana za kuuza. Ile tulikuwa tunapatiana bure ni ya promotional.
Okay.
Hatutapatia milele.
Oh, okay.
It's not sustainable.
All right.
Lakini tunataka tukupatie tuone kweli inafanya, ndio watu wengine pia wafanye nini? Waje wakasome waone, huu mmea unafanya hapa vizuri, nao pia wakapande.
Okay. Alright.
Lakini inauzwa katika nursery zetu ambazo zimesajiliwa na Agriculture and Food Authority na KEPHIS, Kenya Plant Health Inspectorate Service.
Kuna yule ambaye ameshikilia kwa hivi sasa, bado ameshikilia kuanzia miaka na mikaka, ameshikilia zao hili la korosho, hajakata mikorosho yake, na mikorosho yake ni ile ya zamani. Unajua, maybe huyu mmemwandalia kitu gani? Mmempanga kivipi ndio kumpatia morali zaidi kuendelea kushikilia mikorosho ile na vile vile pia kuendelea kupanua zaidi zao hili la korosho?
Asante sana. Katika extension services tumejaribu sana kufundisha hasa wale maafisa wa nyanjani, wale wa kilimo katika counties, samahani, wapate wafunza wakulima jinsi ya kutunza hizi mimea, hasa miti ambayo imezeeka ile kubwa kabisa. Kuna ile ambayo bado inazaa. Wanaweza kutengeneza wakaweka mbolea nayo wakapiga dawa ikazaa.
Ndio.
Lakini kuna ile imezeeka zaidi mpaka imefika productivity level imeenda chini sana.
Haiwezi tena.
Tunaomba wakulima wazifanye nini?
Waikate.
Wazikate, wapande hizi the new polyclonals ambazo tunaona zitakuwa na manufaa zaidi.
All right.
Okay.
All right.
What is the target baby?
Kumalizia.
Target ni kupanda Miche mingapi ya korosho so far, na target yenu ni lini na duration ni lini?
Labda pa eka, tuongelee pa eka ndo tukipiga mahesabu pia kama Wakenya tujue mkorosho inaingia kama mingapi pa eka, kama unaweza kutuambia Calistus Kundu.
Yeah, saizi tunaona ni according to our spacing ni 28 peke yake kwa eka moja.
Miti 28 kwa eka moja, eh?
Yes.
Maanake mikorosho ni mikubwa ile.
Yeah.
29.
Na tuko na karibu eka 60
Ni mikubwa, inapanuka.
All right.
thousand, 60,000 hapa Kenya. Tungesukuma sana tufikishe hata, kwani kuna shamba kubwa sana, tufikishe mamia ya maeka, tutafurahi sana
Ndio.
All right.
kama tunaweza fikisha hata 500,000 acres. Hii inaweza tupeleka pahali, at least tutakuwa tunaelekea pahali.
Kumpa morali zaidi pia mkulima, mti kama mmoja hivi ukisema unazaa vizuri korosho unatoa kama kilo ngapi hivi?
Yeah, kama hii polyclonals naona kwa sababu haijazeeka sana, kuna ile unajua kuna prime age inaendelea kuzaa ikielekea.
Yeah.
Tumeona iko around 14 1600, 1600 kilo
Okay.
Yeah.
kwa mwaka. So inamaanisha unaweza per tree.
Per tree.
So hiyo ni miche ambayo ukipanda unaona unaweza pata ukiweka mkulima akuwe na at least angalau eka 5, utarget miche 100, utakuwa na pesa nzuri hapo.
Okay, kama inakupiga ile 1000 plus, yani kwa hivyo kumaanisha kwamba mti mmoja unakupiga ton na
Yeah.
Ndio.
ton moja
Yes.
Maanake naona ni 160,000 kilograms.
Yes.
Kilograms.
Ukiwa na ekari 100.
Okay, ndio maanake hata ukiwa na hiyo 1 acre inakupatia around 29 tons. Ikizaa vizuri inakupatia around 29 tons. Basi naona ni it's good business.
Sio mbaya hiyo.
Na ni biashara mzuri.
It's good business per kilo right now, per kilo ni kama how much katika market?
So wakulima wapande. Yeah, bei sitasema kwa sababu ni soko huru.
Alright, ni soko huru, kila mtu auze vile anavyotaka.
Yeah, lakini tungependa wakulima nao pia unajua wakiwa katika vikundi cooperatives watakuwa na bargaining power na bei yao itakuwa juu kidogo kuliko nikiwa peke yangu.
Ndio, ndio. Ndio. Alright.
Kama mimi mnunuzi nikija kwa Mwakideu niangalie wewe Mwakideu kwanza, naona shati lile umevaa limeraruka. Nikiangalia nyumba yako naona nikiwa nje naona ndani watoto wakicheza. Napunguza bei kulingana na vile kwako kumekaa.
Vile umeona. Yes.
Lakini kija kwako nipate umeweka fence mzuri kila kitu, nitakuwekea bei nzuri.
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 Yes.
Lakini nyinyi mkiwa kama kikundi, you cut off the traders from reaching your home.
Yes. Yes.
Mnauza kwa kikundi kama cooperative.
Ndio. Yes.
Kama umeamua soko ni bei fulani, hiyo ndio mtauza.
Ndio. Haya, kumalizia, tutarajie nini sasa baada katika conference ambayo inaanza kesho kule Diani? What should we expect kama washikadau katika korosho?
Hapa expect knowledge gaining technologies, mje mkapate teknolojia mpya za kupanda korosho, mje mpate research and development.
Ndio. Naam.
Kuna wa researchers kule wamekuja, watawafundisha mambo mengi kuhusu korosho. Haswa tunataka kuona kwamba kuna kitu inaitwa market linkages. Tungependa kulink mkulima kwa mnunuzi ambaye ni processor direct, sio kuwa tunapitia katikati ule mtu anaitwa middleman, yeah.
Okay. Alright. Broker.
So tutakuwa na hizo linkages pale, na tunatarajia kwamba mwisho wa hii siku watu wote watapata kujua kwamba korosho ni
Okay.
White gold.
is a white gold.
Yes.
We are going back to where we were in the 1980s.
So kila mtu amekaribishwa ama maybe ni by invitation? Kwa hivyo naweza kuamua tu nika walk in pale katika hiyo conference.
Karibu sana. Hata unakaribishwa, wakulima wote wanakaribishwa na wale all stakeholders, hata media houses mnakaribishwa kule.
It is for everybody. All right.
Kiingilio?
Kiingilio ni bure, hasha bure bilash.
All right.
Asante.
Yes.
Asante Calistus Kundu, thank you so much kwa kuweza kuwa nasi leo hii katika kuzungumzia hili swala la korosho, na umechagua show nzuri, maanake sote tumeelelewa pwani. Sasa hili swala la korosho tuko nalo katika mioyo yetu. Unajua sisi ni walaji korosho nambari moja.
Asante.
Mimi kwangu ukosi korosho bwana, zikiisha lazima ziingie zingine, zikiisha lazima ziingie zingine.
Vizuri sana. Nami pia mimi nimezipenda kabisa vizuri.
Nanunua pa kilo nanunua pa kilo bwana.
Oh.
Hata nilikuwa na cheki bagi la Calistus kuona sijui kama tuletea korosho.
Hatujabeba,
Maana unajua tuna yeye ni korosho.
Hajabeba,
Sasa kama hajakuja na korosho bana, kama hajatuletea korosho amefanya vibaya.
nina mwenzangu lazima amebeba kadizi kilo moja.
amesema mwenzake ameleta.
Zipo korosho?
At least tutaangalia kama ako nalo hapo.
Alafu Calistus Kundu, kabla hujaenda jamani, kuna rafiki yetu tunamjua na Mwashumbe anaitwa Thomas Kundu. Anatoka maeneo kule ya Busia kule.
Busia.
Sijui kama mnahusiana, manake ni mwanahabari tajika pia. Anaitwa Thomas Kundu. Sijui kama mnahusiana kivyovyote vile.
Tunahusiana kwa
Tom the Pani.
tunatoka sehemu moja na tuna Yeah, lakini hatujajuana kwa moja kwa moja. Lakini mimi namjua kwa umbali tu.
Okay.
Yeah.
Ni majina ya kufanana tu.
Majina ya kufanana na sehemu pia tunatoka sehemu moja.
Au pia mnatoka sehemu moja.
Lakini kuna mmoja pia alikuwa tunafanya naye kazi pia katika Baba na Mama pia.
Naam.
Pia alikuwa pia yuko na hilo jina. Unajua hilo jina ni halipo sana.
Halipo sana.
Alikuwa pia ni msomaji habari pia upande pia ule pia wa KBC pia pale.
Ndio.
Huyo.
Kwa hivyo ni jina liko na wazito sana.
Lina wazito.
Yeah, kwa mahali tunatoka mila zetu hilo jina lina uzito mkubwa.
Ndio.
Uzito mkubwa sana.
Asante.
The survivors always make it.
Okay.
Yeah.
We wish you all the best with the conference tomorrow.
Asante.
Wacha iende vizuri na tunatumai kwamba itakuwa ndo mwamko mpya sasa wa korosho.
Asante.
Korosho zitamalaki tena.
Yes.
Na tutaongea vizuri kuhusiana na hizi mbegu.
Karibuni sana tutamalaki.
Tunaweza taka kujaribu jaribu bwana korosho bwana.
Korosho.
1.5 years.
Yeah.
Piga hata kama ni miti yangu 50 niko tu sawa.
Weke 1,000 bana.
Ataanza kwanza na 50 niangalie angalie.